Kweli.
I lift up my eyes to the hills. From where does my help come from? Verse 2. My help comes from the Lord who made heaven and earth.
Mantelele. Unafahamu kwamba mimi sipendi upuzi wala nimekupa muda.
Mambo vipi? Ni Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida, tuko kwa hall ka meeting kidogo. Daktari amesema nikae hapa na ameita wasichana wawili, kuna vitu ameona, sijui anataka kuambia nini, na mtoa hiyo kitu hapo chini kwa floor hiyo ingine itaharibu betri yake. Watu wangu nawapenda sana. So huyu ni Kendi, huyu ni Rehema na mimi ni Johncena Silver na Daktari Mante. Wanakuitanga Manterere. Naona fans wanawaita hivyo.
Kurukuta mantelele.
Wakikuita Manterere ni mbaya.
Wala John unanifahamu.
Wasikuite hiyo.
Sipendi upuuzi mimi. Mimi ni DT
Matanga.
Daktari Tanga.
Ndio daktari.
Wala anayesema manterere hilo ndio terere yule. Tawateremsha. Wala watu wanastahili kuwa na heshima. John, wacha tuwaache tu kwa sasa.
Ndio daktari.
Papa John yupo Kendi na vile vile yupo Rehema. Kuna mambo ambayo nifiche. Ningependa iwe wazi tu, maana kuna mambo nilikueleza yameanza kuonekana, wala nitakuthibitishia kwamba ukoo haupo baina yake Rehema na Devi.
Hakuna kabisa ulisema hiyo.
Nimeshalithibitisha halipo, kamwe halipo. Sasa hivi kuna mtu anafuata mwenendo wa mwingine kwa umbali tu. Rehema anataka kufuata anayofanya Kendi, na wala sio vyema. Wapo hapa wote, nataka tu kuyathibitisha hayo yote wakiwa papa hapa.
Ndio maana umesema ukutana na wao.
Ndio. Rehema upo?
Nipo.
Kurukuta mantelele.
Alidanganya naenda matanga
Kumbe anapiga vya kwake tu, anamtafuta Kendi. Kwa nini unamtafuta Kendi?
Si hayo ni mambo yetu tu.
ya kisiri. Kisiri yenu.
Ndiyo, ni siri yetu.
Wala nini haswa kinachokufurahisha kwa Kendi? Maana unaanza kupotea njia. Ulikuwa mtu mwema, ila unavyoendelea unajiunga na jeuri janjaure yule masoni.
Freemason.
Unastahili kujielewa na kujitambua Rehema. Sipendi unavyofanya, maana utapotoka vibaya na mwishowe Kendi atakutoa machozi.
Alafu kile anakuangalia vibaya daktari, si kama unaona.
Wala kijicho jicho Kendi upo, ana vituko kweli. Katika begi lako una nini?
Wewe nirudishie nywele zangu za hapa kwanza ndo uniulize.
Daktari ulimonyoa, nilikuwa nimesahau, ulimonyoa nywele, ulimtoa nywele makope.
Wala upuuzi wa kuleta vitu kama vijikofia usoni, mimi sipendi.
Hebu nimuzumu vizuri.
Eti anaweka vinywele nywele ndipo wakule watu kwa uongo wake.
Aling'oa. Uling'oa aje daktari, ulifanya aje? Zilitoka aje Kendi?
Sijui mimi nimeamka napata sina.
Vivyo hivyo alivyotaka kuchukua nywele ya Devi, nilimuonesha kwamba nitachukua zake mwanzo, na wala hilo ni funzo tu.
Ukam. Na uliniambia umechukua ile siku ulichukua unaniambia asubuhi jioni.
Nimechukua nywele za Kendi.
Wala na bado. Ipo siku ataamka apate hata hizo diredi hizo hazipo. Kendi, jitayarishe tu. Chochote unachokipanga mimi nakijua. Umenielewa? Najua kwamba una ujeuri na utukutu mwingi tu, ila mimi uniwezi. Nina Mungu na nina mimi mwenyewe. Johnny, siwafahamu mambo yangu mimi, lazima nimuhusishe Mungu muumba wetu.
Daktari.
Eti Kendi anajaribu kubishana na watu kama hawa. Hauyawezi Kendi, yaache tu kabla yaje kukupata makubwa yatakayokuliza. Nilishawahi kueleza, natamani uwe mtu mwema, ila hupendi amani, unapenda vurugu.
Anapenda kukurupuka.
Mikurupuko hiyo ni sawa. Hilo Kendi ana jambo, mpe nafasi. Na wala Rehema pia ana jambo. Rehema kajibebea begi jekundu, una nini pale Rehema?
Haya, hivi ni vitu vya wanawake.
Vitu vya wanawake. Ila John, begi hilo sio lake,
Ile begi.
Begi ni la Kendi hilo.
Wameshajuana na Kendi.
Wameanza urafiki mdogo mdogo.
Na juzi si waligombana na yeye waka.
Wala mimi najua kinachoendelea. Katika akili yao wanahisi kwamba mambo yapo tu, ila Rehema, nataka upige tani yu urejelee kilicho chema. Wachana njia hizo, itakuponza. Umenielewa? Ni vyema unaitikia kwa mm. Natumai hiyo mm ni ya kweli. Kendi, una nini? Kendi, una nini?
Na nini ya kusema?
Sina kitu ya kusema.
Ni sawa hiyo.
Nataka nywele zake.
Rehema, Rehema upo? Wala naona kabisa umeahidiwa mambo mengi. Umeahidiwa hela, umeahidiwa kubadili maisha, eti unafuata ahadi za Kendi.
Anataka kuingizwa Freemason kwani daktari?
Wala
Nikimuingiza kuna shida gani?
Eh?
Nikimuingiza kuna shida gani?
Mgeni?
ni mambo ya dunia hayo. Vya dunia vinaishi duniani tu, vitabakia humo humo tu, vitasalia na wala nitavimaliza. Nguvu zenu za kishenzi hizo, huwezi kufanya na lolote. Rehema, wacha kufuata mambo ya Kendi. Eti anakuahidi mambo unakubali tu. Ya dunia hayo yaache kabla ya kukute. Johnny ana begi Kendi, amebeba jambo.
Daktari. Nini?
Kunalo lingine alilokuwa amebebea fagio la nyota, eti anataka kufagia nyota za watu. Hautawahi fanikisha hilo Kendi.
Oh, ile begi na ile sijaiona.
Amelibeba lipo. Kendi, tuoneshe una nini?
Hizi ziko na tu makeup kit yangu nimetoka kununua town.
Eti ana makeup kiti. Wafahamu hilo? Mambo ya wanawake.
Makeup kit, makeup kit. Kiti ya kukaa ama? Daktari, makeup kit nini?
Sicho hicho anakukejeli. Kiti make up.
Makeup kit daktari, kiti ya kufanya makeup ama? Kiti ya kufanya wasichana wanafanya makeup.
Ndiyo, kiti dogo hicho.
Inaweza tosha kwa bag.
Linatosha, ila sicho hicho ambacho amekibeba. Ni upuuzi tu. Tuoneshe hicho.
Oh, makeup kit.
Ndiyo.
Ni kama hospital kit ile nini?
Cha urembo. Ila nadhani katika akili yake sisi ni watoto. Johnny, mweleze akufungulie makeup kiti hicho. Kendi, tunaweza tukaliona wala hatuna ubaya. Tunaliona tu. Rehema, nataka uwe makini zaidi anapofungua hilo begi. Yapo makeup kiti. Nataka nawe ukajipake. Lifungue hilo.
Wajipake.
Ndio.
Lakini hiyo ni privacy ya wanawake,
Thank you.
Ha?
haifai kufunguliwa kwa watu. Hiyo ni privacy ya mwanamke.
Na wewe mbona mtetea kweli? Najua tumekuwa maadui.
Sijui ni msichana mwenzangu.
Na si pia mimi ni msichana.
Ni msichana mwenzangu ananielewa.
Unataka umuingize Freemason. Ndio maana anataka anakufuata mienendo yako.
Na kama hujui nikimuingiza ndapata aria.
Sabata?
Aria.
Aria. Ile aria yenye iliondoka ndio anataka kununua daktari. Aria.
Wala Rehema, unafahamu kitu kinachoitwa kafara?
Maelezo daktari ndio vitu ajue vitu zinaenda kufanyika kwa maisha yake.
Utatolewa kafara ukicheza au utampoteza mtu wa maana sana katika maisha yako. Usidhubutu kufanya mambo ya Kendi. Utalia kwikwi, na sisi tupo hapo, tutafuta tu. Katika begi hilo Kendi amebeba vitu vya kiajabu.
Unataka kuona?
Wala mimi najua kilicho ndani.
Unajua ukijulia wapi, si ungesema.
Joni, upo tayari kuona maajabu? Wacha alifungue hilo.
Sina kitu.
Akili yake.
Mimi sina kitu. Hizi ni chipo, ni kuku yangu tu nimebeba. Nothing else.
Umebeba kuku. Unadhani sisi ni kama vifaranga wa kuku wenyewe? Liondoe hilo kuku tulione.
Si ndio?
Amebeba kuku.
Eti amelibeba. Muangalie sura.
Si mmesema mnataka kuona kitu nimebeba. Nimewambia nimebeba kuku, huku kwingine ni makeup kit. Si mnataka kuona kuku?
Mantelele.
Shit.
Kuku hiyo.
Hey. Amerusha Bible ya Mungu daktari. Si niko amesema ni kuku.
Joni, linamkula kweli kweli.
Ndio daktari.
Hilo ndilo kuku alilobeba.
Yeah.
Kendi, kuku hiyo. Nyama za watu. Rehema, bado upo tayari kuila? Joni, eti ameibeba kuku.
Ni Bible daktari ameangusha. Amerusha kwani amebeba Bible na hakuwa anajua.
Wala mambo yangu Joni, kurukuta mantelele. Wala Joni, unayafahamu mambo yangu.
Ndio nafahamu.
Mimi na Mungu njia ni moja ile. Namtegemea Mungu kwa kila jambo. Nilipofahamu kwamba Kendi ameleta uchawi huku, vitu vya masoni ameleta humu, nikaligeuza, nikachukua alichokileta. Kendi, ulibeba kuku ukapata Biblia. Mungu yupo.
Umetoa wapi vitu zangu?
Unastahili kufahamu hilo. Unalitafuta hili. Rehema, hichi ndicho chakula ambacho mnataka kula. Unataka kukila?
Daktari, tunaweza kiona ni nini hiyo? Mimi nimekuzoea na Bible.
Wala
Leo uko na hizi. Tumegeuza.
hizi ni mambo, wala msilichukue.
Mwachi, mwachi.
Nataka niwaoneshe
Mbona mnachukua vitu vya watu bila kwanza kuuliza?
hilo. Unajua nini unachokifanya?
Hebu kwanza.
Tulia pale kabla ujikune sasa hivi, ama unastahili ngoma kiasi. Joni, unataka kudensi? Wala nitakuonesha kwamba nguvu ya Kendi ipo ndani yako na wala ni sufuri. Naleta ujeuri. Unafahamu nguvu za Mungu ni nini?
Unafahamu huyo kweli na vile amemfanya daktari. Napenda sana, inasikia vizuri ukimfanya hivyo.
Natamani kuwakamilisha sasa hivi, maana wanaleta upuzi humu. Wala Kendi, kwa nini unapima
Akungute kabisa.
mambo ya Mungu? Kwa nini? Unajua kwamba mimi sipendi ujeuri. Nilipokea hilo.
Anaomba kishetani. Umesikia daktari? Anasema shakara bakara.
Anajaribu. Unafahamu kwamba mimi sipendi upuzi, wala nimekupa muda mwingi tu.
Shakara bakara.
Huwezi kurudia hili.
Hapana, usinitupe daktari. Na change. Na change.
Utabadilika.
Nabadilika daktari.
Unafahamu kwamba unachofanya ni upumbavu.
Nabadilika. Nafahamu.
Nataka apate funzo Joni.
Funza yeye. Leo mtoe. Leo mfunza adabu.
Lazima apate adabu. Unastahili kujua kwamba Mungu hapendi ujeuri. Leo nakukamilisha sasa. Joni, Wala
Unaona sasa ni daktari anafanya?
anajaribu ila Mantelele.
Lipo sawa. Daktari, nilikuwa napenda sana tuonyeshe watu kitu kwa ndani ya mkono.
Rehema upo, nimekurejesha sawa kwa kuwa ni siku ya kwanza.
Niwekee microphone hapa daktari.
Nataka nimweke sawa Rehema kwa kuwa ni mambo anajaribu wala hafahamu ni nini haswa. Kurukuta mantelele. Joni,
Yes, daktari.
wala Rehema yupo sawa. Nimemweka vile ili kumuonesha kwamba ni funzo tu. Joni, humu ndani mna mpaka kijiko. Waliona hilo?
Tamu kweli.
Joni, usidhubutu kuila
Daktari, hakuna kuonja kabisa.
ili usilikule ili. Nitakueleza wakati wa kula.
Sio sahihi.
Sasa hivi hapana,
Sasa hata Neema napenda kula sitaki tena.
usilikule ili.
Hii siwezi daktari, nimechukua kimoja miujiza.
Joni, nyama ya nini?
Nyama ya kuku.
Kuku. Kuku ili. Ili sio kuku. Sio kuku ili. Nyama ambalo lina mifupa. Laonekana la kuku kweli, lina bawa, sio bawa ili. Kama kweli ni kuku, basi kaile nyama hii. Maana wewe na mwenzio
Ni kuku.
ni kuku.
Amesema ni kuku pia.
Kula ili.
Angalia nani hapa anataka kule pia yeye.
Kendi, kuku ili. Unatamani kuila kuku. Kuku ili. Wala utaacha ujeuri. Joni, unafahamu ndege fulani anayekwea juu ya mawingu kunaponyesha?
Ndio. Hii ya kukula vifaranga.
Wala ni zaidi ya ile. Katika nyama hii kunayo macho ya bundi ambayo yamebondwa yakachanganywa.
Ya bundi.
Ukiliangalia hili limepasuliwa hili
Unajua bundi ni daktari. Bundi ni
jicho hili jicho hili
Songa hivi daktari, direct anasema hapa.
kule ili sehemu nyeti ili la kuku ambalo sio kuku, mnyama. Kule wala ujeuri wa Kendi kinamkuta hicho kuku hiyo, na wala kwa kuwa unaleta ujeuri kula hiyo.
Wake up. Daktari umemwaga. Umemwaga mwewe, mwewa.
Upuuzi anaouleta nataka ukamilike sasa hivi. Rehema, nataka ulisome hili, litakusaidia. Tufungulie basi lolote tu ambalo lipo kichwani mwako, mambo yako yatanyooka. Hawezi kuathirika kwa sasa kwa kuwa nimemregesha sawa. Tusomee lolote tu. Kendi, Rehema sio wako, na ukiendelea, Rehema ni wa Mungu.
Sema ni wako unataka kumuiba.
Utashangaa, mimi ni mtoto wa shetani mwenyewe. Rehema ni wa Mungu.
Rehema ni wa Mungu na wewe ni wa Mungu.
Unajua vile tulijuana na yeye? Na hivyo ndo mtamconvince. Mimi si wa Mungu.
Wewe ni wa Mungu.
Nani wa Mungu?
Wacha kujidanganya. Siku yako yaja. Rehema, tusomee hilo.
Psalms Psalms 121 verse 1.
Daktari, mbona leo amejifunga?
It says,
Wala
Toa kichwa kwa kichwa.
kipo kitu
Kipo.
kipo.
Ah, tusome.
Psalms 121 verse 1. It says, I lift up my eyes to the hills. From where does my help come from? Verse 2. My help comes from the Lord who made heaven and earth.
Rukutamantelele. John,
Na kwa Kiswahili nasema aje daktari, wenye watu wanataka kujua Kiswahili.
wala kiini kikubwa cha alichokisoma nimetaka ije mwenyewe afahamu kwamba yupo Mungu. Maana inasema vyema kwamba anainua macho yake juu mbinguni kumtazama yule ambaye ni muumba wa kila jambo.
Juu. Kiswahili.
Na ni vyema ametaja mwenyewe kwamba ndiye Mungu muumba wake. John, nataka tukamilishie pale. Tunastahili kuondoka. Na wala mambo haya bado tunayafuatilia. Mambo yatakuwa sawa. Kurukuta mantelele. Kamilisha unipate kule. Biblia ile utaibeba John.
Sawa.
Ndio.
Amemaliza. Umeelewa kitu hapo?
Ndio
Iko sambamba.
kabisa.
Umependa? Umependa usaidizi wako unatoka kwa nani?
Kwa Mungu. Kwa Mungu aliumba mbingu na nchi.
Kwa God, si ndio? Mungu anakupenda. Na wache, achana na mambo na msichana umeona hapo. Unaona huyu? Atakuweka mahali pabaya sana. So usikue hivyo, umeelewa? Hii ni Bible. Bible ni ya nani?
Ya Mungu.
Mtu akikuuliza what's the Bible? What's the Bible? Biblia ni nini?
The word of God.
Ni nani aliandika?
Ni manabii wa Mungu.
Unaona, unajua people inspired by the Holy Spirit, ama sio? Si ni hivyo? Unaona? So utulie, usiharakishe vitu, mali ya dunia inaisha. Sawa? Ukijifanya kiburi, daktari atakusaidia. Sawa. Nimemaliza. Make sure umeweza kusubscribe, na kawaida yetu ni kama kawaida, nawapenda sana. Bye bye.
Pull music again. Je, ah. Usijiulize kwa nini Johncena inatamba. Ah, usijiulize mbona Silver TV inatesa. Chochote le wewe unataka, usiende mbali utapata hapa. Hata kama uko far, ungependa kujua kama unapendwa ula. Tuma namba yako location, tutafanya unachotaka. Uwe mwanabiashara, uwe msanii, promotion tunafanya. Watch, subscribe, share, follow, follow. Watch, subscribe, share, follow, follow. Johncena TV number one, kila mahali tunatamba. Johncena TV number one, kani burudani tunawapa. Johncena TV number one, ai mapromo tunafanya. Johncena TV.
Hapana, mimi naenda wapi na kiwete jamani? Kama sikuwa natarajia vile nimemwona, mimi sijapendeza, bali siwezi kaa na yeye. Atafute mtu kiwete kama yeye aishi naye, atamuitikia yeye.
Hivi unampenda hakupendi, anapenda kile ulicho nacho.
Subscribe, like, comment and share. Nawapenda sana, nawapenda sana sana sana. Hey, you know.